Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Bado tuko katika mfululizo wa kuwatazama watu mashuhuri katika Biblia, watu mashuhuri katika Biblia. Leo tunamkuta Samweli. Tunamkuta Samweli katika kitabu cha Samweli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 na wa 11. Biblia inasema, Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samweli, Samweli. Ndipo Samweli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samweli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki cha mkate wa leo, leo tumemfikia Samweli, mtu wa 12 katika mfululizo wetu wa kuangalia watu mashujaa au mashuhuri katika Biblia. Samweli alikuwa mtoto wa Elikana kwa mkewe Hana. Huyu Hana alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Lakini ikafika wakati Mungu akamfungulia tumbo lake akampata Samweli. Hivyo Biblia inasema baada ya Samweli kuachishwa kunyonywa, akapelekwa hekaluni kwenda kulelewa chini ya kuhani Eli wa wakati huo, chini ya kuhani Eli wa wakati ule. Basi akiwa hekaluni Samweli, Mungu alimuita. Mungu akamwita akamwambia, Samweli, Samweli. Samweli kabla hapo akiwa bado kijana alikuwa hajui sauti ya Mungu inakuwaje. Sasa yeye akaenda kwa Eli, akadhani Eli ndio anayemuita. Eli akamwambia, mimi sijakuita, nenda ukalale. Kafanyika jambo hilo mara mbili. Mara ya tatu Eli akasema, sasa huyu ni Mungu anakuita. Akishakuita sema, mimi hapa mtumishi wako ninasikia, useme Bwana. Ndipo Samweli akaenda kulala, na Bwana alipomuita tena akamuitikia akasema, mimi hapa, sema, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Kwa hiyo tunauona wito wa Samweli. Mungu anamuita Samweli ili amtumikie, na kuanzia hapo Samweli akafanywa kuwa mtumishi wa Mungu. Mungu akaongea naye, akamweleza mambo yaliyoko mbele yake na yatakayotokea, na kuhusu Eli mambo yote akamweleza. Baadaye usome hiki kitabu cha Samweli wa kwanza, utaona mambo kadhaa wa kadhaa. Samweli ameshafanywa sasa kuwa mtumishi wa Mungu baada ya Eli kufariki. Maana Eli alikuja kufa siku moja na watoto wake kwa sababu Mungu alimuua. Akamrithisha ukuhani huyu Samweli. Samweli akiwa kuhani, ilifika wakati Waisraeli walitaka mfalme. Wakasema, na sisi tunataka mfalme kama wa mataifa wengine walivyo na mfalme. Basi Mungu akamtuma Samweli aende kwa Yese. Yese alikuwa anaishi katika mji wa Bethlehemu. Samweli akaenda kwa Yese ili kumtia Daudi mafuta awe mfalme. Kwa hiyo Samweli ndio aliyemtia mafuta Daudi kuwa mfalme. Akaenda kule akafanya kama Bwana alivyomwagiza, akamtia au akampaka Daudi mafuta kuwa mfalme wa Israeli. Samahani, alimpaka Sauli akampaka Sauli mafuta kuwa mfalme wa Israeli. Sio mtoto wa Yese, huyu ni Sauli. Alianza na Sauli na baadaye ndipo akaja Daudi. Lakini hapa alienda, samahani, alienda kumtia mafuta mtu anaitwa Sauli. Sauli alikuwa mtoto wa Kishi Mbenyamini huyu wa kabila ya Benyamini. Tutaona habari za Sauli huko mbele, lakini kitu muhimu hapa ni wito wa Samweli. Samweli anaitwa kuwa mtumishi, anafanywa kuwa kuhani. Kwa nini Mungu alimfanya kuwa kuhani? Ni kwa kuwa Mungu alimuona Eli hakufanya mapenzi ya Mungu, hivyo akamfanya, akamuondoa, akamweka badala yake Samweli kuwa kuhani katika Israeli. Na alifanya mambo mengi sana huyu Samweli. Kwanza alimpaka mafuta Sauli kuwa mfalme wa Israeli. Sauli alipokorofisha, tutajua huko mbele, Mungu akamtuma kwa Yese sasa Mbethlehemu, akaenda akamtia Daudi mafuta, mtoto wa mwisho wa mzee Yese, akamfanya kuwa mfalme. Jambo muhimu katika habari hizi za Samweli, katika wito wa Samweli na kufanywa kuwa mtumishi, sisi sote Mungu anaweza kutuita. Kila mmoja anaweza kuitwa kwa namna yake. Mimi nimeitwa kwa namna yangu, mwingine ameitwa kwa namna yake, wewe pia unaweza kuitwa kwa namna yako. Kitu muhimu ni kuitika wito wa Mungu na kuyafuata na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kitu muhimu ni kuitika na kuyafuata na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Iko hivi, Mungu anaweza kumwondoa mtu ili akupachike wewe kwenye nafasi yake. Hilo linawezekana kwa Mungu. Na wewe ukiingia katika nafasi ya mtu mwingine, itendee haki hiyo nafasi utakapopewa na Mungu, kama Samweli alivyoitendea haki nafasi hii ya ukuhani kutoka kwa Eli. Pia katika utumishi wako usiache kumkumbuka Mungu aliyekuita na kumtumikia kwa moyo. Usiache kumkumbuka Mungu na kuyafanya mapenzi yake kwa moyo na kumtumikia kwa moyo. Samweli alitumika kwa moyo na mwisho wake ukawa mzuri. Hivyo hivyo na wewe tumika kwa Mungu kwa moyo na mwisho wako utakuwa mwema. Mwisho wako utakuwa mwema. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kumtumikia Mungu. Mungu amekuita hapo ulipo. Wewe hapo unamtumikia Mungu, tumika kwa moyo kwenye hiyo nafasi uliopo. Mahali ulipo, tumika kwa moyo. Hapo hapo ulipo, kama ni kwenye biashara, kama ni ofisini, kama ni shambani, kama ni katikati ya ufugaji, popote ulipowekwa, tumika kwa moyo, tumika kwa furaha. Hapo unamtumikia Mungu, tumika kwa moyo. Mungu wa mbinguni akubariki. Wacha nikuombee. Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wa kipindi hiki cha Mkate wa Leo, naomba ubadilishe moyo wake, hata kama labda aliwaza kutenda ya mapenzi yake, lakini msaidie kuyatenda mapenzi yako, msaidie kuyaishi mapenzi yako. Kwa jina lako Yesu Kristo, mwepushe na hila na hatari zote za maisha haya ya sasa, lakini mjaze wingi wa neema yako. Mponye kama kuna mgonjwa, kama kuna mtu biashara yake inataka kuharibika, ihuishe upya, e Bwana. Kama kazini anapata shida, Mungu mpe kibali. Kwa jina lako Yesu Kristo, mgonjwa yupo, mponye. Kila mtu kwa namna yake umsaidie, e Bwana. Namwombea hivyo katika jina lake Yesu Kristo Bwana wetu. Amin. Kutakia wakati mwema, uwe na siku njema. Usiache kusubscribe kwenye YouTube. Kwa njia hiyo utakuwa umetenda haki, utakuwa umetoa sadaka kubwa sana. Usiache kumwambia na mwingine naye atende vivyo hivyo.